Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, Rais wa Yanga, Mkurugenzi wa M-Pesa, wa SportPesa, sorry, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kubwa ni kushukuru. Nichukue fursa hii kuwashukuru Yanga kwa mkataba huu mnono, lakini niwapongeze pia Yanga kwamba wameweza kudumisha mkataba huu kwa muda wa miaka 8 na leo wamepata extension ya miaka 3. Hii ni hatua kubwa na inatokana na utulivu katika uongozi. Kwa hiyo ndugu Rais wa Yanga Engineer Hersi, kwa niaba ya TFF naomba upokee salamu zetu za pongezi kwa tukio hili na matukio mengine. Najua mmeendelea kuwa mabingwa katika ligi yetu kwa muda sasa, sina hakika miaka mingapi, lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza SportPesa. Hii ni investment kubwa sana katika maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Ni sponsorship deal kwa maana ya sponsorship kwenye ambayo ni win-win situation. Lakini sisi kwetu kwenye mpira hii ni investment katika maendeleo ya mpira wa nchi yetu. Nilikuwa namsikiliza engineer wakati anazungumza hapa kwenye mdahalo mfupi, ametaja neno la kushukuru. Amewashukuru SportPesa kwa zaidi ya mara 7. Kwa kila akizungumza anawashukuru SportPesa. Kila akizungumza anawashukuru SportPesa. Lakini shukrani zile zilikuwa na maana mbili. Moja, anajua Yanga ilikuwaje kabla ya kupata sponsorship deal ya SportPesa. Lakini la pili ambalo mkurugenzi wa SportPesa amelisikia lakini inawezekana hakulielewa, na mimi nimsaidie kutafsiri kidogo kwa nini Engineer Hersi alikuwa anashukuru kila akizungumza, ameshukuru, nimehesabu ametoa shukrani kwa zaidi ya mara 7. Sisi kwenye mpira, na Mheshimiwa mkurugenzi wa SportPesa, wewe ni mwanafamilia, kila unaposema, unapofanywa jambo jema, kila unaposhukuru, kila unaposema asante, maana yake unahitaji zaidi. Kwa hiyo engineer kila alipokuwa anasema shukrani kwa SportPesa alikuwa anawakumbusha SportPesa kwamba Yanga inahitaji zaidi ya hichi ambacho SportPesa imewekeza kwenye Yanga. Kwa na mimi niendelee kukushukuru mkurugenzi wa SportPesa, na naweza kufanya utamaduni wa kila nikikuona nitakuwa nakushukuru ili kukumbusha kwamba we need more katika investment yenu kwenye mpira. Ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza yote yanayohusiana na maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Wajibu wangu ulikuwa kushukuru. Tunashukuru sponsors wote ambao wanawekeza kwenye maendeleo ya mpira. Tunashukuru sponsors ambao wanawekeza kwenye maendeleo ya halali kwenye mpira. Hatuwezi tukatumia pesa zinazotolewa na sponsors kwenye maendeleo yasiyo halali kwenye mpira. Kwa hiyo mpira una njia zake. Rais wa Yanga, ndugu yangu, rafiki yangu, kila tukikaa ananieleza haja ya Yanga kuwa na uwanja wake mkubwa, na mimi napata bahati kidogo pengine kuliko mtu mwingine humu ndani, ananionyesha viwanja vingi sana kwenye laptop yake. Kwa hiyo kila akinifungulia namwambia Rais, usitujengee kwenye laptop, Yanga inahitaji miundombinu ya kweli. Kwa hiyo wakati tunazungumzia development ya mpira, Ni lazima tuzungumzie na development ya infrastructure za mpira. Wakati tunazungumzia mafanikio ya kuuza wachezaji wetu, hatuwezi kutengeneza wachezaji bila kuwa na hizo infrastructure za mpira. Kwa hiyo rai yetu sisi kwa viongozi wa vilabu vyetu wote ni kwamba tutumie package hizi za sponsorship katika kujenga pia na miundombinu ya maendeleo ya mchezo wenyewe. Haiwezi kuwa fahari yetu tukatumia mapesa mengi tunayopata kwenye sponsorship, pesa ambazo hazitoshi tukawa tunatumia kwa ajili ya kufanya usajili ulio ghali, wakati sisi tunaamini kwamba nchi yetu inavyo vipaji vya kutosha, inao wachezaji wa kutosha wakitengenezwa, tukatengeneza kina Mzize wengi sana. Msimu kama huu tukapata habari hapa kwamba Yanga imeuza wachezaji 20 au 30 kwa sababu ina benki kule ya vijana wenye vipaji. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawapongeza Yanga, nawapongeza SportPesa, asanteni sana.